Shirika la Reformation Community la Chuo Kikuu cha Kenyatta leo limehitimisha siku 16 za kupinga unyanyasaji wa kijinsia kwa kufanya jukwaa la uongozi likiagiza wanafunzi wa kike kuchukua nafasi za maamuzi na kushughulikia ukosefu wa usawa wa kijinsia uliodumu katika elimu na uongozi wa jamii. Tazama.
Gender-based violence.
Chuo Kikuu cha Kenyatta leo hii kimehitimisha siku 16 za kupinga unyanyasaji wa kijinsia kwa jukwaa la uongozi chuoni, ambapo Profesa Judith Wahudo, mkurugenzi wa usawa wa kijinsia na uwezeshaji, alionya kwamba ukosefu wa nafasi za uongozi kwa wanawake unazidisha unyanyasaji wa kijinsia katika taasisi.
We had to look into systems, even consult people from outside to help us come up with a data sharing agreement. Now, this same data sharing agreement has been adopted by the university to use when they are working with other partners. So in other words, we are saying that you need to have a bit of resilience in what to do as a leader. Otherwise, you can ban the nation, you can ban the institution, you can ban this university if you don't.
Amani Maraya, makamu mkuu wa chuo kikuu cha Reformation Community, alisema kuwa kuwawezesha wanawake vijana ni muhimu kushinda vikwazo vya kimuundo vinavyodumu, akibainisha kwamba wengi bado wanakabiliana na changamoto za kutambulika na kupata fursa. Aliwahimiza wanafunzi wa kike kuchukua nafasi za uongozi kwa ujasiri na kudai ushiriki sawa katika sekta zote.
And basically, it's just to encourage our women, tell them that they can do it despite the factors that are affecting women in every aspect. And even considering that we are in the 16 days of activism, that is the GBV. And we are hoping even through that we can build confidence, we can give them mentorship, and yes, succeed in this space of leadership. I believe every woman deserves a space and every woman is a leader.
Margaret Mwangi, mkurugenzi mtendaji wa idara ya wanawake ya Reformation Community, alisema kuwa shirika linalenga kuwapatia wanawake nafasi imara ya kisiasa, akisisitiza kwamba wanawake wanahitaji majukwaa ya kuzungumza kuhusu masuala yao ya kuathiri sera zinazowaathiri moja kwa moja.
And our main goal is to have a political spa. What is a political spa? It is bringing politics and leadership engagements in the ground level, where women can talk about leadership and things that they face in leadership at the ground level. So instead of having big platforms, instead of gossiping in salons, we have events, we have information being brought at the ground level. Yes.
Mkutano huo ulimalizika kwa kauli ya pamoja ya kuimarisha uongozi wa wanawake, kusongeza mbele usawa wa kijinsia na kuendeleza juhudi za kudumu za kupambana na unyanyasaji wa kijinsia chuoni na katika jamii.
I have been rich somewhere. I've gone underground in
Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.